Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Sarah wa Harmonize aliyekuwa
Mm. Mm.
mke halali wa Harmonize anazidi bado kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizi jumbe ukizitafasiri manake zinaenda kule kule kwa Harmonize, au sio?
Wa Harmonize. Mm. Yep. Mm.
Na tumekwisha kukuletea ujumbe ambao pia aliweza kuandika mwanadada huyu kwamba the legal wife, sitaki shobo, sina shobo, kwamba yeye bwana ni kwamba ni mke sio mwanamke, mke halali, au sio?
Mm. Mm. Mwanamke halali. Mm. Okay, mke halali. Mm. Hana shobo.
Hana shobo.
Mm.
Mwanamke halali tena
Mm. Mke halali hana shobo.
ya mke halali hana shobo, manake watu wengi wakatafasiri kwamba hana shobo labda kwenye penzi au kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala, so amesha waacha wa move on.
Hana shobo. Mm. Mm. Kila mtu afanya la kwake.
Kila mmoja afanye la kwake, so Harmonize atafute kama ni mke kama nani awe naye, na yeye bwana atatafuta vya kwake atavifanya kwa muda wake.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo akasema kwamba hana shobo. Sasa hivi tena ameandika tena ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ya Instagram, mrefu kweli kweli, ambao inavyoonekana ni kwamba bado inavyoonekana anazidi kulaumu kwa maamuzi ambayo aliyachukua ya yeye kuweza kumkubalia Harmonize awe mumewe katika maisha yake.
Mm. Kweli.
Manake huyu anajutia.
Anajutia yani, kunajua hata kuna kumbuka kile kipindi kile andika ujumbe mrefu sana. Ule alikuwa anasema kwamba hivi jifunze ku appreciate watu wanaokusaidia nini. Unaona kwa maana yake kuna vitu ambavyo aliona alivyokuwa anavitegemea kwa jamaa alivikuta viko tofauti. Kwamba jamaa mbona yeye hayuko hivi, unaona baadaye ndo akabidi aanze kuandika jumbe kama zile.
Okay.
Kwa sababu tena baada ya tukio kumwona Harmonize,
Hapa kakadada kanavyoonekana ni kwamba kalikuwa kamempenda sana Harmonize.
yeah, alikuwa amempenda mshikaji, yeah, alikuwa amempenda.
Inawezekana ndo mwanaume wako ya kwanza kumpenda hivyo. Sababu wengine walikuwa hawaweki moyoni.
Inatokeaga mwingine tu, wale unakuta mwana akasema sasa hapo umetulia, umekutana na Konde Boy, kitu ya ntwala.
Lakini akakutana na jeshi.
Lazima utatulia mtoto.
Kwa mtoto akatulia, lakini mwisho wa siku ndio hivyo asivyo anajutia.
Da, changamoto.
Au sio? Sasa kwenye akaunti yake ameweza kuandika kwamba katika maisha unaweza ukaamini mara moja.
Mm.
Kwamba katika maisha unaweza ukaamini mara moja. Lakini pale ambapo unakuja kugundua kwamba ulichokiamini ni fake,
Mm.
nini ambacho unatakiwa kukifanya ni kuangalia tu kwamba nini ambacho sasa kitaenda kutokea katika siku zijazo au huko mbele, au nini ambacho kitaenda kutokea mbeleni.
Huko mbele itakuwaje? Kwa manake anasema ni unaamua kuishi naye lakini umeshajua kwamba jamaa sio jinsi nilivyomuona kwa mara ya kwanza ni fake. Inabidi niishi naye tu nione baadaye itakuwaje. Mm.
Au hapa anaweza akasema kwamba tunaweza tukasema kwamba anatoa ushauri kwa Kajala eti kwamba katika maisha bwana unaweza ukaamini mara moja sana, chap chap ta ukamwamini mtu, lakini pale ambapo unakuja kugundua kumbe nilichokiamini tena ni fake.
Ambaye yuko penzini. Mm. Kwa haraka sana. Sio kabisa.
Kwa hiyo inabidi unavunga tu, unakuja kusikilizia kwamba huko mbeleni nini ambacho kitakuja kutokea.
Unavunga afu angalia itakuwaje.
So huyu hapa manake naye anajuta kwamba labda alimwamini Harmonize, lakini mwisho wa siku yakatokea kutokea.
Kwamba au kwamba au Kajala anaweza kaaminishwa kwamba mshikaji ana pesa. Yaani kwamba ukaaminishwa, unajua kwamba mshikaji labda yuko vizuri kiuchumi, anakufanyia ma surprise mengi mengi, afu mwisho wa siku unajua, kumbe jamaa pesa ipo. Alafu kuja kujua ukweli kwamba mbona kama vile huyu hana pesa. Nimeshagundua ukweli wote kwamba jamaa hana pesa. Ina ile pesa ile ambayo alikuwa ananipa, nasikia alikuwa anatoa sehemu fulani. Ngoja nione tutafikia wapi ya maisha. Ngoja tuangalie kule mbeleni.
Kwa hiyo kuna tafasiri tofauti tofauti kwenye huu ujumbe wake, lakini kikubwa ambacho mimi nimekuja kugundua kwenye huu ujumbe wake ni kwamba design kama anajutia kwamba bwana alimwamini mwamba, lakini mwisho wa siku akaja akagundua da, kumbe hapa bwana, hapa ni hatari hapa yaliyomo hayamo.
Mm. Yeah. Kwamba yaliyomo hayamo kabisa.
Baada ya kuanza kuona zile tashtiti Harmonize mara huyo
Mm. Mm. Okay.
ametoka na nani, ametoka na nani, Nicole kaja nani, wakasema tena huyo fununu fununu bwana Harmonize akaleta mtoto nyumbani.
Yupo na Nicole. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa mwanamke manaka akaanza kukata tamaa na kugundua da, kumbe ni bwana niliyempenda kumbe sio.
Kumbe jamaa huyu alikuwa ni mwana mstaarabu, nilikuwa namuona mwenye hekima.
So aka
Sasa hivi tena anaanza kuniletea na wanawake wengine, mara hivi analala nje siku 7, siku ngapi.
hivi kweli Harmonize alilalaga au ilikuwa tu ni kiki?
Sasa nahisi mambo tu ya muziki, muziki uende. So unajua hapa Tanzania wanakuambia bila kiki mambo siku hizi hayaendi. Mtu anatafuta kwanza kiki, attention.
Ile kweli ya Nicole kweli ile sikuiaminiki kabisa ile.
Mm. Ile mimi sikuiamini kabisa mwenyewe, ni miongoni mwa watu.
Sara aliweka vitimbuli vingi.
Akaamini anafika Wasema hao wana push ngoma iende. Masuala ya bedroom nataka waipush iende ngoma hii. Umeona? Kwa hiyo maana yake sasa hivi
Kwa anasema akaishi nacho baada ya kugundua kwamba ni feki. Nini ambacho alikifanya ni kwamba alisikilizia tu kwamba ni nini sasa ambacho kitaenda kutokea mbeleni, na mbeleni kweli akaja sasa akapigwa chini.
wakawa wameachana. Kwa hiyo maana yake hapa anawezekana anampa tahadhari sana yule mdada ambaye yupo naye sasa hivi, Kajala. Awe makini au kama au anatoa ushauri.
Wenda.
Mbona imetokea baada ya Harmonize kuonekana yupo na Kajala, madada ameweza kujitokeza kwanza kuandika jumbe za kusikitisha. Wanaumia
Lakini huyu yeye ni lazima kwa sababu yeye si mke wake alikuwa.
mke wake, kweli. Na kwa lakini inawezekana ni sababu ya wivu au,
Wivu hamna, wivu pale hamna kwa sababu somesha achana.
lakini sometimes hata kwani ukishachana mtu anaweza kuwa anaumia. Unajua sisi inatokeaga hata mwanaume au mwanamke anaweza kuachana mwanamke alafu ukawa unaotaka tu abaki hivyo hivyo. Akija kuonekana ameshapata mshikaji ame move on kwa muda mfupi, sema da, kwa maana yake hapa ndo kanipiga gap hivi mapema hivi. Kwa hiyo unajikuta bado ulikuwa unamhitaji mshikaji, wivu unakuwa upo yani. Ndio maana hata Mama Zuu wanamlaumu sana, wanasema wivu tu unamsumbua mtoto haumi wala nini. Kwa labda alihisi labda Mama Zuu atakuja afuatwe na nani, na Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize kaenda kwa mwanamke mwingine. Ndio maana mwanamke anakuwa anatumia vigezo vingine, lakini yule mama ana haki kwa sababu ni mtoto wake, lazima alalamike, aongee yule mtoto wake uchungu, miezi 9 tumboni kakaa na kamzaa. Kwa hiyo lazima kuna vitu lazima aseme, aongee kama mama.
Kwa hata Sara manake anaweza akawa anaumia.
Ya, unaweza kawa pia na yeye sometimes vichembe chembe vinakuja vya maumivu vya mapenzi, inabidi aandike jumbe kidogo za kuonyesha onyesha kwamba
Lakini ameshasema yeye ana shobo.
si ndio akasema, lakini
Kwamba yeye ni mke halali hataki shobo.
hataki shobo na watu, hana shobo. Hana shobo ya kushobokea, si Harmonize ni nini.
Kwamba yeye ni legal wife, hana shobo. Na ndio maana hapo tena akaja akaandika tena kwamba katika maisha unaweza ukaamini kitu mara moja. Lakini pale ambapo unakuja kugundua kwamba hiki kitu kumbe ni fake, nini ambacho natakiwa kukifanya ni kusikilizia tu kwamba sasa nini ambacho kitaenda kutokea mbeleni, kwa sababu hiki kitu ni fake.
Hapo mbeleni. Acha nione sasa. Nimeshagundua.
Kwamba hiki kitu ni fake. Nini sasa ambacho unaenda inabidi tu usikilizie sasa kwamba nini ambacho kitaenda kutokea mbeleni, au sio?
Kitatokea. Kabisa.
Ya, ni ujumbe ambao ameweza kuandika Sara kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuandika ule ujumbe wa yeye kwamba ni legal wife, hivyo hataki shobo. So amekuja kumalizia na huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ujumbe mwingine.
Bwana, sisi hatuna maneno mengi ya kuzungumza, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde utakapobonyeza subscribe, ibonyeze na yenyewe. Basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.